Mimi hapa niite Cynthia Anyango ama kupenda niite Cynthy Cynthy, na leo katika kisa changu, maanake kila siku ya Jumanne ni kisa changu, yani my story. Tunaye Dr.Maxwell Okoth ambaye sasa yeye ni mwanzilishi wa hospitali maarufu sana kwa jina Ruai Family Hospital. Ametuelezea safari yake bwana, mpaka jinsi alivyomuomba mamake mkopo ama kupenda loan, na pia zile changamoto ambazo alipitia, mara yani kukopa loan mpaka kupata pesa kidogo, hujui utalipa vipi rent, Unafanya kazi mbali na mahali pako pa biashara, inakuwa ni mambo ni magumu sana. Wafanyikazi wale ambao umewaamini ukawaajiri pale pia vile vile wanakuosha jamani. Sasa hao ndio wanaitwa wafanyikazi, lakini hata hivyo ametoboa. Manake baada ya safari ndefu lazima pia kuna njia ambayo utapata ya kuhakikisha kwamba maisha yako yanaenda vizuri.
Tuseme ukweli, ukiwa na mimba miezi 9, unajua hujajipanga na ukuje utembee uingie katika hospitali ile ya kibinafsi, private.
Yes. Hujajipanga. Yes.
Tuseme ukweli, si huyo ni mtu anajua anachokifanya.
Kweli, maanake najua pale ni malipo.
Ndivyo. Kesho lazima biashara kesho lazima kesho mgonjwa kesho akiingia ahudumiwe. Na usipolipa yule wengine atahudumiwa. Unaelewa?
Yes.
So kuna wale wenyewe, kuna wale utaona yenyewe, kuna kuanga na committee tuko nayo ya kufanya waivers.
Yes.
So wanaangalia circumstance ya mgonjwa. For example, ukuje uko na accident, hauna mtu umeletwa, tutakuhudumia, tukustabilize, tukitafuta mwenzako.
Naam.
Hiyo bili wakati ingine inaweza kosekana kuwa na background yako hauna uwezo.
Mnasema tu wacha.
Hiyo tutasema sawa.
Okay.
Lakini sasa unajua pia Wakenya lazima waelewe, bill zisipolipwa kesho hakutakuwa na hospitali.
Ni kweli kabisa.
Kenya mzima, hata ile ya public, watu wasipolipa kesho haitakuwa.
Yeah. Yes.
That's why tunasema ni mzuri tuungane mkono, tusupport hii maneno ya UHC juu itasaidia maneno mingi. Mara mingi ukipata mtu ana complain juu ya hospitali, 90% inakuanga ni juu ya pesa.
Yeah. Naam.
Ingawaje sasa itageuzwa ikue, oh, sikufanyiwa hivi, lakini ukienda chini chini utapata ni pesa nilikuwa shida.
Naonewa. Yes.
Yes, inakuanga mara mingi sana ni maneno ya hela.
Na sasa mtu mkimfungia hapo na ajalipa, si nyinyi ndio mnaenda hasara bado?
Sisi kawaida hatufungii mtu, tunakwambia tupe a reasonable plan vile unastahili kulipa hii deni.
Yes. Hii deni. Lakini hatukuachii.
Unaona? Sometimes you agree, unaona? Kuna ile utaangalia aseme mimi mbele nyuma hii ndio nitaweza.
Yes, kweli.
Tutasema okay fine, fanya hivi, tunakupa miezi 6 ama miezi 8, every month jaribu ushughulike ulipe hata kidogo kidogo ndivyo.
Ulipe hata kama ni kitu kidogo. Okay.
Shida inakuwa yule mwenye hataki kupea proposal jinsi atakavyolipa na pia hataki unaona kuna wale wanasema niachilie.
Yes. Msumbufu.
Unaona msumbufu. Umejua mimi nasema hiyo ni it's as good as kuwa mwizi. Unataka kwenda mahali uchukue kitu na ukatae kulipa kabisa.
Yeah.
Ndio hospitali iweze kurun, lazima services zilipiwe.
Kweli Maxwell.
Na hiyo ndio inakuanga maombi yetu kwa wagonjwa. Tusaidie ndivyo tuweze kukusaidia. Juu mgonjwa tena akikuja kesho ukose dawa kumtibu, kesho anakupeleka tena hawa watu ni walishindwa kunihudumia na waseme tena ni exactly, ndio.
Kusaidia. Kuharibu jina pia. Yes, na Maxwell, kuna wale ambao ulisoma nao. Unajua sisi binadamu ni binadamu.
Ndio.
Kuna mtu ulisoma naye pale, sasa amesikia kwamba Maxwell kidogo sasa amejikaza kaza, yuko na hospitali yake ama kliniki yake. Unapata marafiki kama hao wanakuja na kutake advantage kusema kwamba huyu ni rafiki yangu, kwa hivyo siwezi lipa bill.
Wako sio wote.
Lakini wako kuna wale.
Friends have been very supportive. Marafiki wametusupport sana sana sana.
Yes, yes.
Kaje kutakuwa na yule mmoja wawili, but pia sia kwa hospitali kuna ile percentage unasemanga hii ni ya kupeana back to community.
Ambao Kweli.
So you have to budget for that. Yes.
Okay, kwa hivyo iko hiyo kwa ajili ya watu kama hao.
Yeah. There's a percentage of what you do that you'll always assume haitakuja. Ndio, unaelewa. So ndio nakwambia mtu azafikia hospitali ati oh kuna hela nini, nitakwambia running a hospital is one of the hardest things you can ever do.
Nini? Ni kujikaza.
It is a hotel, it is a pharmacy, it is a lab, you have transport.
Yes.
Ni kama uko na department zote.
Yeah.
Unaona, kuna mtu kazi yake ni logistics. Wewe uko na logistic hapa. Uko na customer care, uko na health itself, na unajua health venye ni sensitive.
Kweli.
So it's not a walk in the park, nitakwambia ukweli.
Yeah. Ni venye tu vijana huku nje wanajua kazi ya udaktari ni kazi ambayo ina pesa sana, kwa hivyo lazima tusomee.
So hata utashangaa, utashangaa, utashangaa.
Unashangaa lazima
Madaktari wameshinda kwa streets, unaona?
Wako desperate.
Wako desperate. Unaona, the pay is not good. Patients more often than not do not want to appreciate, some patients don't want to appreciate doctors. We can do better and make our medics feel more appreciated and encourage them to do better. So hata sisi kama hospitali inabidi saa zingine unaenda bank kuomba overdraft ndio uweze kulipa watu in time. Juu usipowalipa morali inaenda chini na service pia inakuwa chini kidogo.
Pia wataanza Kweli, Inakuwa chini.
Sahii sasa sana sana sioni wagonjwa juu saa inabidi uchague kitu moja, either ukuwe administrator au ukuwe daktari.
Sasa hii huoni wagonjwa. Kweli.
So saa zingine ukimix inaweza affect quality ya service unapeana. So sana sana mi na supervise in terms of management, staff, the plan, the vision holder of the institution, and you direct, yes.
Huoni kama sasa profession yako kidogo utakuwa
Na miss, but baadaye hizi vitu zikiweza kupumua kidogo nitarudi.
Utarudi.
Nitarudi, ndio.
Unasema nini kuhusiana na hiyo RFH in the next like 2-3 years, una matarajio gani kuhusiana na hiyo hospitali?
RFH is one of the few fully locally owned institutions, and my belief is if we can support Kenyan grown businesses to grow, I want us to be one of the biggest brands in East and Central Africa. It's sad that things like Nakumatt became regional brands and they fell down. Tuskys has gone down. My dream is we have a local healthcare brand. If you look at level, we are one of the 12 level 5 hospitals in Nairobi, and out of them, most of them are foreign owned. It's not about me anymore. It's a national thing that all Kenyans need to be proud of.
Ay, kabisa, nashukuru sana Dr.Maxwell. Kwa hivyo neno lako la mwisho ukiwa una agaaga msikilizaji wa Radio Taifa.
Naombea Wakenya kila laheri. Najua sahii tunaenda election.
Yes.
Tuombe sana COVID isirudi. Hii wave imepita. It was not one of the best things to deal with, especially from the ground.
Kweli.
I urge them to take care as much as they can.
Kabisa.
Let us pray for this nation, that peace prevails and that we have sobriety during this electioneering process. But over and above, we have come from a very tough point. Kenyans are struggling financially, emotionally, in depression. My prayer is we hold hands as a country and stand up and get out of this pandemic strong. And to all the youths out there, everything you put your mind to is possible. It can happen. It's not an easy path, especially in this country, and I hope one day things will change and get better.
Kabisa kabisa.
Asante, shukran.
Shukran pia vile vile Dr.Maxwell kwa kufika ndani ya Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Mimi nakutakia kila laheri na RFH.
Asante.
Yani itakuwa na branches zaidi ya zote. Si Nairobi tu, tunataka tuisikie kule Coast, tunataka kusikia pia kule Homa Bay na kote kote. Wewe ni kijana lakini umefanya bidii sana. Kwa hivyo kila laheri.
Shukran.